Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah anapiga mfano wale ambao wanatoa mali zao katika mambo ya kheri kama haya, kujenga misikiti katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah amepiga mfano wa mkulima aliyechukua punje yake moja, ile punje moja akaifukia katika ardhi, ile punje ikaotesha mashuke saba. Fi kulli sumbula mi'at haba. Yote ni mifano, katika kila shuke moja kunapatikana punje 100. Mfano tu mdogo, umechukua hindi lako, punje ya hindi, na ukaenda ukaifukia katika ardhi, Allah akaiotesha ile punje. Baada ya kuota punje ile ikatoa mashuke saba. Yale mashuke saba ambayo yamo katika mti mmoja wa muhindi, basi ndani yake katika kila shuke moja kunapatikana punje 100. Ukijumlisha maana yake unapata punje 700. Mfano wa huo kwamba umetoa shilingi 1000 yako katika kujalia kutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu, 1000 ile inatengeneza mashuke saba, maana yake utapata wewe 7,000. Na katika kila shuke moja kuna kuwa na punje 100, maana yake katika ile 7,000 ndani yake kutapatikana zaidi ya 700,000. Ukifanya saba mara mbili unapata thawabu nyingi ambazo Allah amekupigia mfano wewe utakayetoa shilingi 1000 yako, ambayo hiyo umeamua kumpa Allah tabaraka wa taala. Yote ni katika faida ambayo haya tunayafanya, tunajitolea na Allah anakwenda kuturuzuku kwa kutupa vingi katika vingi katika vingi ambavyo mwanadamu utavitoa kwa ajili ya Allah. Lakini Allah hajakuacha tu hivi hivi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifikia hatua akatueleza maneno, hebu yatibieni maradhi yenu kwa kujitolea sadaka. Sadaka ina kazi kubwa katika jamii ya kibinadamu. Ile utakayotoa wewe ya kheri, mambo mengi itakufanyia, inaondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sadaka ni kafara ama unakwenda kuyatengeneza kwako, na mwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huyu hajawahi hata siku moja kuweza kufilisika wala kuharibikiwa kwa ajili ya Allah. Ukitoa 10, Allah anakuzidishia. Unatoa 10,000 leo, Allah anakupa laki. Unatoa laki leo, Allah anakupa milioni. Unatoa milioni, anakupa milioni 10. Unatoa milioni 10, unapewa 100. Hayo yote ni katika yale mazuri ya kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah huyo pia akatueleza, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim, ambayo ni maneno makali sana. Allah anasema unacho, amekuruzuku, amekupa na uwezo wa kutoa unao, wewe ukaona hapana, mambo ya kutoa mimi kwangu haya sasa hivi asiweziweze, ukaamua kulimbikiza mali, fedha, dhahabu unalimbikiza. Allah anamwambia Mtume, fabashiruhum bi'adhabin alim, hebu wape bishara watu hao watakuja kupata adhabu kali yenye kuumiza. Kwa sababu gani? Ya kule kulimbikiza unazo, alafu hutaki kumpa Allah tabaraka wa taala. Hebu kuwa na kawaida ya kumpa Allah, kuwa na kawaida ya kujitolea, kuwa na kawaida ya kujenga nyumba ya Allah, na Allah atakujengea katika maisha yako, na Allah atakujengea katika mambo yako. Naomba nimalize kwa dakika zangu ambazo nimepewa, tunakwenda kwa haraka katika kisa kimoja. Nitoe kwanza hadithi moja, alafu nitatoa kisa kidogo katika kuyatilia taaliki maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika hadithi Mtume anasema, albirru la yabla, wema huwa hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi huwa haisahauliki, wadayanu la yamutu, na mwenye kulipa ambaye ni Allah hafi. I'mal ma shi'ta, fanya mwanadamu utakayo, lakini tambua kama tadinu tudanu, lile ambalo mwanadamu unalifanya hapa duniani kwa kuwafanyia watu wakiwa wako hai, kwa kuwafanyia watu wakiwa wamekufa, lakini ukaamua kufanya kwa wenzako, basi hilo ni deni na wewe utafanyiwa hilo. Hadithi imeisha. Nikupende kisa kidogo cha kutia taaliki haya. Ni kisa hiki ambacho nakileta kwamba kinafaa kwa mafundisho Taaliki maneno haya, alafu nikuambieni kwa nini nimetoa kisa hiki na hadithi hii, ili wewe kutoka hapa uwe katika wale watakwenda kuyafanyia haya. Bwana mmoja siku moja alikuwa anapita barabarani, anapita njia. Wakati anapita njia, anageuka upande wake wa pili, anashuhudia kuna mtu yuko chini amelala, lakini yule aliyelala amechezesha miguu yake. Yule bwana akasema, ngoja nikaangalie mabalu, mtihani gani umemfika huyu, mbona amechezesha miguu? Wakati anafika pale, anashuhudia biainai, kwa macho yake mawili, yule aliyekuwa amelala pale chini kuna dimbwi la damu zimejaa katika shingo yake, kuna kisu kimeingia, kwamba ni ishara ya kuonesha kwamba mtu kapigwa kisu. Yule bwana akasema, ngoja nifanye wema. Wema aliona yeye achomoe kile kisu. Wakati anachomoa, basi yule mtu anakufa, damu zikaruka kumrukia yeye, ana kisu mkononi, kisu kinamwagika damu, hajui afanye nini. Kutamaki watu wamejaa, walivyoona wakajua haiwezekani, huyu mbona ana kisu hapo chini. Wakimwangalia yule mtu kafa, akiangalia katika shingo yake pale kuna tundu kwamba kapigwa kisu. Akili ya kibinadamu ikasema huyu ndo kaua, hakuna mtu mwingine, madhali kisu anacho yeye, huyu ndo muuaji. Wanamchukua, anapelekwa katika vyombo vya sheria, inaandikwa hati ya mashtaka, anapelekwa mahakamani, hukumu akasomewa, amesomewa shtaka lake la kuua kwa kutumia kitu chenye ncha kali, ushahidi amekutwa na kisu mkononi mwake, hukumu inatoka anyongwe mpaka kufa, katika tukio ambalo hajafanyaje. Sikia haya maneno, hajafanya lakini hukumu imetoka anyongwe mpaka kufa. Tunatia taaliki maneno ya Mtume Muhammad, albirru la yabla, wema huwa hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wa dayanu la yamutu, mwenye kulipa hafi. I'mal ma shita kama tadinu tudanu, yale utakayoyafanya ni deni kwako ambalo wewe utafanyiwa hilo. Imetolewa hukumu, jaji kashatoa. Kawaida mtu anaulizwa na kujitetea, inawezekana basi tukampunguzia adhabu baada ya kunyongwa, lao kafungwa maisha. Yule bwana akatoa maelezo haya ambayo mimi nazungumza, anasema mimi sijamuua, nilikuwa napita njia nikakuta mtu kalala na kwenda kuangalia pale ana kisu, mimi nachomoa kile kisu, yule mtu anakufa. Lakini nani anaweza kukubali ushahidi huo? Hakuna. Ila naomba nithibitishe kwamba mmenihukumu hukumu ya kunyongwa ni sawa, lakini katika tukio ambalo nyinyi hamjaniona. Watu wakajiuliza, unasema hujaua alafu unasema hukumu ni sawa sawa. Anasema naam, maneno ya Mtume anasema albirru la yabla, wema huwa hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wa dayanu la yamutu, mwenye kulipa hafi. I'mal ma shita, fanya utakayo mwanadamu, kama tadinu tudanu, ni deni hilo. Akaulizwa unakusudia nini? Akasema naam, miaka 30 nyuma iliyopita niliwahi kufanya tukio la kunyonga watu watatu mpaka kufa. Hakuna aliyeniona katika tukio lile isipokuwa la ilaha illa Allah. Na Allah huyu ambaye leo ameniingiza katika mtihani huu na hukumu inanyongwa mimi mpaka kufa, hata nikijitetea kwa hilo hamwezi mkakubali ushahidi wangu. Maneno ya Mtume yanakwenda kufanya kazi hapa. 30 miaka nyuma iliyopita nilinyonga watu watatu, na leo pia na mimi nakwenda kunyongwa mpaka kufa. Hakimu akasema basi haina shida, kwa kuwa hili hujafanya na umethibitisha kuna jambo ulifanya huko, basi hukumu utaendelea kunyongwa mpaka kufa tu, kwa kuwa ulishawahi kunyonga watatu. Kwa nini? Kama tadinu tudanu, utakayoyafanya hayo ndiyo ambayo wewe utafanyiwa. Nini makusudio yangu ya kutoa kisa hiki na hadithi? Sisi wote tuna wazazi, wapo wazazi wetu waliotangulia mbele za haki ambao wanahitaji dua na kutoka kwetu. Sadaka yako leo iwe sababu ya mzazi wako kupata janna, kwamba uinuie mimi 50,000, mimi laki, mimi 200,000, kwamba haya ninayoyafanya natafuta sadaqatul jariya, babangu mamangu ambaye yupo katika tumbo la ardhi, na ipo siku na mimi nitakufa, nitakuwa katika tumbo la ardhi, pesa na mali nitaziacha. Basi hizi leo iwe kafara, iwe sababu ya wazee wangu waliotangulia mbele za haki. Wewe utakufa, utaacha watu. Kwa kuwa utakaoacha inawezekana sio mtoto, inawezekana sio ndugu, rafiki tu akakukumbuka, kwa kuwa maneno ya Mtume, i'mal Mwenyezi Mungu atajalia nao wapate thawabu nyingi za kutosha. Mwenyezi Mungu jalie kila la kheri. Allah tuongoze katika njia iliyonyooka na tuyafanyie kazi haya na tutoe sana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa